Naweza kuja nikwambie uko smart, lakini siwezi kuja nikwambie haga zako ni kubwa, si ndio?
Unajua kama sisi ni kuja na bibi Walker, mtoto ameanza kutembea. Akasema okay, nawapenda sana.
Yangu sinanga hiyo namba, ni ya sister yangu, ni mpya. Oh my God.
Piga mchuo.
Oi, oi, ni Oi, Jesse, mimi nitauliwa.
Lala nje, sometimes anarudi kwa nyumba analeta vurugu. Sasa nikashindwa shida ni gani? Tulikuwa maisha mazuri hapo awali, saa hii maisha badala tumepata watoto wanaendelea kusonga wakikuwa wakubwa, maisha ikuwe sasa mzuri sana, kumbe maisha ndio inafanya nini? Inakuwa ngumu.
Nakuwa mbovu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Baba, Mama Talia, unajua sahii bado naona bado kuna huzuni.
Yes.
Najua unajiuliza kwa mawazo. Kwani hao watu walikuwa wametumwa na nani wakuja wanifanyie kitu yenye hata sikuwa na expect, cause 10 years si siku mbili. Si ni kweli?
Kweli.
10 years it's a long way. Na mkiwa kwa barabara nilikuwa hadi mlikuwa mmenimotivate ya kwamba kwa kina ndoa ni kuzuri, so ningetaka kujua bwanako, unaona vile ameacha kama amenipiga hapo kwa barabara? Hata ni vizuri tu Jesse amechukua namba yako ya simu. Juu sijui ningekupata aje. Mulifuatana naye mkakuja kwa nyumba?
Mimi nilikuja kivyangu, yeye sijui mahali ameenda, hajarudi bado.
So hajarudi kwa nyumba bado. You have not communicated with him. Okay, sawa. Juu mimi singetaka juu ameniumiza mgongo, but iko tu sawa. Nimesema nitajikaza ni ensure that tumefika nyumbani poa na mambo iko sawa.
Ni sawa, pole.
Ningetaka kujua this 10 years nimekuwa na yeye, hujaiona those kind of signs zenye maybe your husband hakuwa nazo zimeanza kujitokeza?
Sikuwa na expect kama kitu kama hii itatokea. Juu life yenye tulianza na yeye, mi nilikuwa college. Venye nilikuwa college, nikamaliza, nikaingia job. So tukapatana na yeye. Venye tulipatana na yeye tulikuwa tunaishi maisha mazuri kabisa, kila kitu ilikuwa tu sawa. Hadi venye tukazaa first born. Tulikuwa tunakaa hapo awali two bedroom, hatukukuwa maisha mabaya vile, lakini maisha
Oh, mlikuwa mnaishi life poa, si kama ya sahii.
life ilikuwa nayo smart sana, si kama ya sai. So tumekuwa tukipendana hivyo hivyo. Saa ikafika tu mahali life ina change hadi unashindwa kwani shida ni gani? Ni tukakaa tukakaa, nikashika ball ya pili. So venye nilishika ball ya pili, akazaa mtoto. Nikaona hapana, hapa sitaweza. Nika exit kazi juu sita make kwenda job na niko na mtoto mdogo.
Wote mwenye umepata second born sasa.
Ikabidi tu nifanye nini? So nilikuwa na sister yangu last born, alikuwa home na alikuwa aende shule na wazazi wangu hawakuwa wanajiweza vile. So nikasema wacha tu nijikakamue na ndio maisha yake ikuwe mzuri, lazima tu nitafanya nini? Nimsupport kama sister yangu. Naye mama walikuwa na mawazo sana, kutafuta pesa si rahisi. Mimi nikasema acha niwaondolee hiyo stress, akuje tukae naye at least. Ananishikia mtoto na mimi naenda job. Ile kidogo yenye tunapata tunafanya nini? Tunashare pamoja. Tukakaa kwanza before akuje nikakaisha baba Talia chini nikamuuliza, babe, utakubali niite sister yangu akuje tumsomeshe kwa sababu madhe hawawezi kulipa hiyo fee. Akuje akae hapa na sisi atuangalilie mtoto, tukienda tunamlipia hiyo fee na mimi pia wewe utanisupport.
Utanisupport.
Akaniambia haina shida, wacha tu akuje.
Akuje. So before ulete sister yako, you had a sit wewe na your husband, si ndio? Mkaagree mtapeleka sister yako shule juu wazazi wako capable.
Yeah.
Okay, sawa.
So venye alikuja akakuja akatafuta shule, nikamweka shule akiwa college, hivyo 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 akamaliza college. So mimi hakuna hata signs yenye nilishaiona eti kana kwamba wako na urafiki na baba Talia. Watu wazuri wanacheka vizuri.
Hiyo time mlikuwa mnaishi naye kwa nyumba moja?
Tulikuwa ilibidi akuje tuishi na yeye kwa nyumba moja juu singemtafutia huko nje.
Na mimi nilikuwa nataka akuje kunilelea nani?
Mtoto.
Yeah.
Oh, so ulikuwa akikuja Nairobi, first alikuwa akuja kusaidia kulea mtoto wako, second akuje asome.
Asome.
Okay.
So sini akashika mtoto, ikafika time mtoto akaanza kutembea, nikamwambia sasa huyu anaweza enda shule na wewe ukienda wapi? College. So nikamwachilia. So ikawa ninalipa fee, naenda college, Baba Talia ananisaidia hivyo hivyo hivyo. Maisha ikakuwa si mzuri.
So all this time sister yako mlikuwa mnaishi two bedroom, si ndio?
Yeah.
Ni wewe unalipa fee, you are the one who is creating, yani una provide everything yenye anahitaji, si ndio? Sister yako akikuja alikuwa msichana wa aina gani? Okay, naelewa ni sister yako, but maybe kuna some behaviors zenye alichange akabadilika. Kuna kitu ilibadilika time yenye ulimleta huku?
Hakuna kitu yenye ilichange. Alikuwa tu msichana mzuri kabisa. Hata hiyo mimba yenye nilikuja kujua eti ameshika, mimi nilikuwa nadhani amepata wapi na vijana wengine huko shule. Unaona?
Oh, time yenye ameshika mimba mkiwa na yeye.
Yes, akiwa kwangu.
Na time yenye ameshika mimba ulitry kucommunicate naye kama sister yako mdogo, muulize hivi na hivi, baba ya mtoto ni nani?
Yeah, tulijaribu kukaa chini na yeye kumwelezea.
Alisema aje?
Aliniambia ni kijana mmoja mwenye anasoma na yeye college ndiye amempatia hiyo mimba. Na nikamuuliza, wewe ulikuja kusoma ama ulikuja kufanya hizi vitu? Niambia sis, imefanyika imefanyika. Sasa nitafanya aje? Wacha tu nifanye nini? Nilee. Juu pia mimi sikuwa nataka kuambia madhe ushago kwa sababu wangeniambia kwani tulikupatia mtoto ukuje kuachilia mtoto mpaka ameshika mimba, unaona? Nikajaribu kuficha hiyo maneno.
Kufichilia.
Lakini
So sister yako ameshika mimba na hukuambia wazazi ya kwamba your sister is expectant.
yeah.
Ameshika mimba, amezalia huko ama ulimrudisha ushago?
Hapana, amezalia tu huko. So venye alishika mimba, nikaona sasa hatuwezi. Unaona, na pia kazi ya, sasa pia kazi ya Baba Talia ikakuja ikarudi chini, maisha ikakuwa.
Chini.
Nikasema hapana, sasa nitafanya aje? Juu sikuwa nataka kugongewa nini nini mlango na landlord hujalipa rent, juu ile two bedroom unajua ni expensive kuliko hii.
Kweli.
Sasa ikabidi nitoke huko nikuje nitafute nyumba yenye nitaweza kulipa, unaona, juu Baba Talia kazi imerudi chini, sistangu ameshika mimba, kazi mzigo imekuwa kubwa kwangu na hakuna Sasa ikabidi tu nichukue hii nyumba. Naye nikaona hapana, ameshika mimba. Alimaliza college, kumaliza college ndio sasa nikasema hapana, sasa juu ako na mimba, wacha nimtafutie nyumba. Nikamwambia, nikamuuliza unaweza kaa hapa na mimi ama utaenda nikutafutie nyumba? Akaniambia hapana, wacha tu hata mimi naweza tafuta nyumba, kwa sababu alikuwa ameshapata kazi ya maji.
Oh.
Yeah.
Ya maji as in kusupply maji ama kurefill?
Ku nini kufill maji.
Oh, okay.
Kurefill maji. So venye alipata hiyo kazi, si akaenda. Nikamwambia kama uko comfortable unaweza lipa rent kwako na ujikaishe ni sawa.
Ni sawa.
Akaniambia sawa. Sasa hapo maisha ikaanza kukua ngumu.
Saidia yako ama ya sister yako?
Yangu sasa maisha si mzuri, nimekaa hata siwezi, sijui niseme aje. Akaenda akaishi kwake. So venye aliishi kwake, kasikia amejifungua mtoto boy. Ni sawa, tukaendelea tu na maisha. Sasa yeye ako kwake na mimi niko kwangu, unaona?
Kwa
So hapo sasa venye tunakaa maisha si mzuri vile, Baba Talia anipeleki vizuri, sometimes analala nje, sometimes anarudi kwa nyumba analeta vurugu. Sasa hadi nikashindwa shida ni gani? Tulikuwa maisha mazuri hapo awali, saa hii maisha badala tumepata watoto wanaendelea kusonga wakikuwa wakubwa, maisha ikuwe sasa mzuri sana. Kumbe maisha ndio inafanya nini? Inakuwa ngumu.
nakuwa mbovu.
Sasa nikashindwa shida ni sijawahi hata muelewa. Lakini sasa wakati nilikuja nikasikia kunaenda hivi, niliisha.
Na nikuulize,
So niliisha kabisa, hata sijui nifanye nini, sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Huyu mwanaume tumeishi na yeye vizuri. Anakaa mwanaume mzuri kabisa, hana shida yoyote. Hebu niambie, just imagine 10 years good.
si mwaka moja ama mbili, 10 years ni time nyingi.
Si 10 years. Alafu inafika na kufanyia hivi, na si eti ni mtu wa nje.
Ni dadako.
Dadangu
Sister yako, okay. Umetoka tumbo moja.
mdogo, tumbo moja toka nito. Hapo utafanya aje? Utafanya aje? What will you do? Nitafanya aje?
Najua ni ngumu, lakini time yenye dadako alijifungua, Nani alikuwa anaishi naye juu hange manage kufanya kazi peke yake?
Sasa si baba Talia alikuwa anaenda huko wanaishi naye. Nimekwambia kuwa analala hata kwa nyumba.
Okay.
Sometimes anaenda huko.
Baba Talia anaenda analala kwa sister yako?
Eh.
How?
Si alikuwa ananiambia ameenda job.
Okay, mama Talia, nataka tuelewane hapa.
So akienda job mi najua.
Unasema kuna time Baba Talia hapo analala kwa nyumba, si ndio? Alikuwa analala wapi? Juwezi niambia ati anaenda kulala kwa sister yako na you are much comfortable. Does it mean all this time you have been knowing that your husband is having an affair with your sister? Ulikuwa unajua?
Sikuwa najua kabisa.
Na alikuwa anaenda kulala kwa sister yako?
Alikuwa anaenda analala huko lakini ananiambia ameenda job.
Ulijua je analala huko?
Sasa after sasa kupata hizo message kwa simu bla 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 bla.
Oh, goja, le vile tumesoma sasa ndio umeanza kuconnect ama I'm not getting the point.
Nilipata maneno through message simu yake.
Ulijua je Baba Talia ya kwamba analalanga kwa sistangu na ananidanganya ameenda kazi?
Tulisoma message hapo akimtext nini nini. So nilifuatilia hizo message. Ni kama alikuwa na nini message akuwa na delete. Anaandika ako hata siku kuna siku yenye wameandikiana wapatane saa 4 ya usiku.
Na ukimuuliza alikuwa anasema nini?
Eti babe leo nitalala peke yangu. Unaona?
So
So nimekuja kujua venye
wait, mi sistangu nipate wameambiana na bwanangu ati leo ati sijui kuja sleep over. So you have been seeing all these signs, but ni kama hutaki reality, hutaki kujua it's a reality that's you, they have an affair.
nilikuwa najua lakini sikuwa nataka kutoa maneno nje. But sasa wakati nimepata hii maneno imeenda sana hadi wamezaa mtoto na yeye. Hapo sasa ndio nikasema obvious.
Okay, at first you knew they have a relationship. All this time nimekuwa na Baba Talia, hujai suspect ya kwamba maybe anatoka nje?
Sijawahi suspect kwa sababu tulikuwa tumeaminiana sisi wote. Namwamini pia ananiamini. So sikuwahi jua.
Na time yenye dadako amepata mtoto, nani alienda kumsaidia? Juu unajua mtu akipata mtoto inakuanga difficult kunini peke yako.
So najua yeye alikuwa amewekwa maisha mazuri. Juu kazi yenye alikuwa anafanya ilikuwa inamlipa.
Na nani?
Unaona ile kuna yenye mtu anafanya.
Oh, hii ya kurefill maji ilikuwa inalipa poa.
Sasa ukienda leave bado unalipwa by the end of the month, unaona?
Oh, wow.
So yeye alikuwa anakaa tu akiangalia mtoto wake, of which anajua by the end of the month atalipwa nini?
Wow.
Pesa, unaona?
Salary.
So hakuwa na,
Okay. Nimeshika. So, yeah, it's easier juu hata ukipata mtoto unajua hata unaweza ita mtu squad akufulie manguo, you can raise your baby peke yako.
unaelewa? Ndio hiyo sasa, ni kasquad tu kama ni manguo, hakuwa na kazi mingi, si ni mtoto mmoja na ni yeye peke yake.
Wow.
Mtoto hakuwa ameanza kukula, naweza uita mtu akuja mfulie, amalize, aende. Chakula si anaweza jipikia. Hapo ni nini kubwa sana.
Okay, as we speak now mtoto ako like how old?
Ako na mwaka 1 na nusu.
Wa mwaka 1 na nusu ni mtoto wa kwa text tumeona ni baby walk inahitajika, so ni kama ameanza kutembea.
Kutembea.
Okay. Kitu ingine ningetaka kujua, you didn't, okay, 10 years, tuko pale kwa 10 years. Bwanako hakuwahi kuja maybe amechelewa, maybe unasikia ni kama perfume ana smell ingine, maybe kuna vile anashinda kwa simu, hukuwahi ona hizo signs?
Hakuna. Hata alikuwa ananipatia simu yake, naenda kwa duka, narudi, nampatia. Hakuna kitu yenye nishaiona kwake.
Juu time
No any signs, no.
yenye tumeongea na nyinyi nimesikia nyinyi yuko open, but kuna kitu moja iko naye.
Tuko pamoja kabisa na tumeaminiana.
Unaona ile message, kuna message ako na locked messages.
Hapo sasa si ndio tulijulia ukweli hapa, kuna mambo inaendelea.
So time yenye alikuwa anakupea simu alikuwa 100% sure that hata ukiangalia you won't find anything until ye unlock hizo messages.
Yeah, ando
Unajua si watu wengi wanajuanga ati hizi locked messages kuna vile ziko na privacy.
ni kweli.
We kwa kina ndoa bado utaniambia nikuje?
Ngumu. Suzi ni ngumu.
Si ngumu, lakini ni hali ya maisha inakuanga hivyo. Ni sawa. But mimi don't regret the fact that tumepatana na wewe.
Umenisaidia.
Usikae chini. Unajua kuna watu wengine tunapatana nao wanaanza kublame, wanasema watu wa Suzy Vibes, nyinyi mnakujanga kuharibu ndoa.
Umenisaidia. Hebu niambie kama si wewe, ningejua hii ukweli yote. Ningejua. Ningejulia wapi? Suzy, ningejulia wapi?
Haungejua.
Alafu.
Okay, umejua ukweli mam, umejua your sister is having an affair with your husband, sawa? Sister yako ujue sahi hajui kama umejua ukweli. Relationship yenu itakuwa vipi? Juu mimi sitaki kujiweka kwa hiyo kiatu cause ni kitu hata siwezi taka kuimagine.
Ati my own sister ananibetray na to make the matters worse wanapata hadi mtoto.
Suzy, nikikumbuka venye nimelea huyo mtoto, nimepitia shida na yeye. Hebu niambie kujisacrifice mtoto amalize college, then upate huku alikuwa anafanya nini, utafeel aje?
It's painful. Even to imagine ni kitu painful, si ndio?
Sijui nianzie wapi.
Hebu niambie unataka tukusaidie aje?
Sijui.
Juu tumekuja kwa nyumba tungekusaidia, juu mimi siwezi taka kuacha ukiwa hivi. Niambie Suzy, ningetaka unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi. I can do my best to ensure that nimekusaidia place yenye ungetaka kunini.
What? My God.
Okay?
Kai.
Jesus Christ. Na usilie, man.
Aki Suzy.
Don't cry, don't cry, don't.
Kai.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.